How is life then after yeye kuondoka? Maisha yakoje baada ya baba hayupo? Baba hayupo tena, maisha yakoje?
Well, mi binafsi I cannot complain, namshukuru Mungu. I mean, life is not bad at all. I mean, tunaishi vizuri. Wadogo zangu wanasoma shule international wote, they're doing great in school. Their mothers are doing great as well in life. Unaelewa? So mwisho wa siku, I think the legacy that he left us kwa watu na ile heshima ambayo imewapa Watanzania au Watanzania wanatupa, that's the biggest impact that I can ever imagine. Na ndugu yangu, yani unaweza ukaenda tu sehemu unapewa tu salamu, unasalimiwa, unanunuliwa tu vitu, unafanyiwa tu favors na watu don't even know like what, like hey, usijali, chukua tu, nilikuwa mjomba wako. Ah, kweli nashukuru, asante. I've done that so many times at Shoppers, sijui wapi, naweza nikapata grocery list yangu yote, jamaa wa Shoppers anaweza kailipa yote, kama yote mshua alimtengenezea matangazo alipokuwa naanza, unaelewa?
Okay.
Small small things like that happen on a daily, yani you're like, ah, I say huyu jamaa alikuwa anafanya vitu vingi sana. Yani, I feel sad kwamba wadogo zangu hawakupata nafasi ya kuwa naye na kushuhudia a few things. Lakini for the things that I saw, yani you don't think that Ruge is this big, umeelewa? Kama siku ya msiba watu kuweka kanga, wanawake nini, Tandale mpaka Sinza mpaka si wapi, yani unajua mitaa yote watu wanalia barabarani, hawaelewi. Umeelewa? That's something that you can't even think of.
Ngoja turudi nyuma kidogo. Hivi ile hali ulioiona ili wewe ukiwa ulikuwa unafahamu kwamba baba ana ukubwa wa aina hiyo?
Hapana chief, yani hapana, hapana. The guy was so humble to the way about nilikuwa nasema, ah, I say huyu amekuwa bilionea. Yes.
Wakati unaona ile ulikuwa unapata nini? Una feel nini?
Faraja, faraja, yani machozi yangu yote yalikatika. Watu wengi wanauliza mbona wewe serious mbona? I was okay. I was hurt niliposikia habari, lakini nilivyoona Watanzania wana react hivyo, nasema jamani, kweli this guy, this is a legend. Unaelewa, like hey, hatari chief. Yani na kipindi hiko nilikuwa nakaa Sinza Mori, sawa, chumba ilikuwa kama kichumba tu kimoja hivi ndio nakumbuka ilikuwa nimehamia mwezi wa pili, kwanza wa pili hivi, alafu nilikuwa yani nimehamia alafu nikaenda South Africa kumuuguza, umeelewa? So narudi msiba and all that, napita mtaani kwangu Sinza, si unaelewa? Yani maya napokaa ili watu wanaweka maua, umeelewa? Napoishi mimi kwangu mimi naona wanaweka maua pale kwa ajili ya mshi wangu. Yani chief, nashukuru Mungu sana. I have no idea how that feels. Yani it's a great, it was nice. So sick. It was nice. Hizo ni vitu ambavyo yani I can't even hata see somewhere.
Unajivunia, unatamani maisha hayo?
Siwezi kutamani maisha yake mimi niko na mimi. Lakini just kwa kuwa mtoto wake tu wenyewe najivunia. Umeelewa? That's enough for me. Yani for real, chief.
Kama baba kwako alikuwa ni baba wa aina gani?
Baba alikuwa very close, alikuwa more like a brother and a father. Unajua kwa sababu age yetu, he had me when he was 21.
Alright.
Alikuwa na miaka 21 alipozaliwa. So kuna ile ukaribu wa kuongea kama baba pia kama washikaji. So alikuwa ananipa lessons, a lot of hard felt lessons, hard lessons in life ya kuelewa, ya kusave hela na pia kuangalia wadogo zangu maisha yao. That was like his biggest priority. Like wewe kazi yako ni kuangalia hao. Like literally that was his biggest one. So mahusiano yetu yalikuwa karibu nilipoanza kuwa mkubwa mkubwa, ama ile nilipotoka chuo mudi Dar es Salaam ndo nikaanza kuishi naye sana. So it was close, but at the same time baba ni baba, unajua huwezi kubishana naye, ucheke na baba hata siku moja.
That's
Kuna sehemu mshakutana kwenye kukutana kama baba sasa anakuwa
obviously, yani lakini mi sikatagi kauli yake, ndugu yangu, sijawahi.
Hata siku moja?
Sijawahi, my friend, yani sijawahi hata siku moja, sijawahi, sijawahi kubishana naye.
Kuna time ambayo he was just hard on you, yani very hard on you, au alikuwa na hiyo kufundisha in a hard way, alikuwa anafundisha?
Yeah, and I wouldn't say kwamba he was hard on me. I was just thinking this is he's a African man, so unajua, straight to the point. So hanaga chenga. He never really gave me like a soft time kusema kwamba bwana, sijui, I don't even have an example, sijui. Mi maisha yangu na yeye ilikuwa tu straight and direct. He's my dad. Yes, no, no. Imeisha hiyo. Unaelewa? Yeah, so hatujawahi. Na ni mtu mwazi sana. He never really gave me any reason to, unajua, hamna, sijawahi. Namshukuru Mungu sana. Ni mtu ambaye yuko very open, very straightforward. Alikuwa hanaga kitu cha kunificha mimi. No, I don't know about the rest, lakini mimi kama mimi, he didn't have a reason.
Unakumbuka nini?
Nakumbuka utu wake, utu wake ni kitu ambacho sijaiona. And he was a very fair person to his children, kwa ndugu zake, kwa watu ambao hata wafahamu, yani wasanii, watu wa nini, journalists, watu wa siasa. He has helped so many people. So he writes speeches, do events kwa mapenzi yake tu, unajua, kwa sababu anajua kama hii kitu labda hakijakifanyika au hakijawahi kufanywa au hakieleweki, umeelewa? He steps in and in a way ambapo you think anaweza kalipwa mamilioni ya mabilioni, lakini atafanya bure, umeelewa? Kwa utu wake na kwa utu uzima wake anajua kabisa hii kitu nikifanya leo itasaidia 100 million people au ita impact a million people or even 10 people ambao they can change this country or make it a better place. Umeelewa? Na hiko kitu ambacho naheshimu sana.